Ndugu wananchi, Tanzania imepata heshima kubwa ya kushiriki lakini kuwa wenyeji wa maadhimisho ya Siku ya Mapambano dhidi ya Rushwa barani Afrika. Maadhimisho haya huwa yanaadhimishwa kila mwezi Julai tarehe 11 na yamekuwa yakiadhimishwa tangu mwaka 2017 ikiwa ni maazimio ya mkutano mkuu wa 29 wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika waliokutana tarehe 3 hadi 4 2017 Addis Ababa nchini Ethiopia. Viongozi hawa waliazimia hili wakirejea tukio muhimu la kihistoria la Julai 11, 2003 ambapo nchi zao zilipitisha kuwa na mkataba wa Umoja wa Afrika wa mapambano dhidi ya rushwa katika mkutano uliofanyika Maputo nchini Msumbiji. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa nchi wanachama kutafakari changamoto pamoja na mafanikio katika utekelezaji wa mkataba huo, lakini pia kuona hatua ambazo zimechukuliwa na wadau mbalimbali katika nchi wanachama barani Afrika katika jitihada za kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa tafsiri isiyo rasmi inasema mafanikio ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa na matarajio yake. Kama nilivyotangulia kusema, Tanzania imepata heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya yatakayofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC kilichopo jijini Arusha kuanzia Julai 9 hadi 11, 2023 chini ya uratibu wa Bodi ya Ushauri wa Masuala ya Rushwa ya Umoja wa Afrika kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa pamoja na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA. Tunatarajia mgeni rasmi kwenye uzinduzi ambao utaanza tarehe 9 Julai anatarajiwa kuwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na siku ya kilele cha maadhimisho tarehe 11 tunatarajia mgeni rasmi kuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika maadhimisho haya pia watakuwepo wakuu wa taasisi za kupambana na rushwa wa nchi wanachama utekelezaji wa mkataba, na mpaka hivi tunavyotoa taarifa hii zaidi ya wakuu wa taasisi 20 wameshathibitisha ushiriki wao, lakini tutakuwa na wadau wengine wa mapambano dhidi ya rushwa wanaotoka maeneo mbalimbali. Maadhimisho haya sisi kama nchi yanatupa fursa ya kutathmini athari za rushwa katika taifa letu, hatua ambazo tumechukua katika mapambano dhidi ya rushwa na ushiriki wa wananchi na wadau katika kuunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Niwasihi wananchi na wadau wote nchini kushiriki maadhimisho haya kupitia fursa mbalimbali ambazo tutazitumia. Tunakusudia kutumia television, kuwa na vipindi vya redio, lakini hata matumizi ya mitandao ya kijamii. Watumie kuuliza maswali, kupata ufafanuzi, na sisi tutakuwa tayari kuwapa ufafanuzi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanapata uelewa mpana wa mkataba huu, lakini na jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa wale wadau ambao na wananchi kwa ujumla ambao wako Arusha, niwasihi na niwaombe kushiriki moja kwa moja kwa kushiriki maandamano yatakayofanyika siku ya tarehe 9, lakini kushiriki katika maonesho ambayo yanafanyika katika viwanja vya AICC. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi na Watanzania wote kwamba jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, kila mmoja atimize wajibu wake.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification Ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.